Baada ya usiku wa Furaha City Festival iliyofanyika kule nchini Kenya, ambapo msanii wa Kenya Willy Pozee alionekana akiwalalamikia sana wasanii wa Tanzania na hasa Diamond Platnumz kwa kudai kuwa alikuwa anataka kuchukua muda wake ambao alikuwa anatakiwa kutumia kwenye stage. Sasa leo msanii huyo na mchekeshaji wa Kenya Eric Omondi wametangaza vita ya muziki dhidi ya wasanii wa Tanzania na kusema kuwa kufikia mwezi wa 5 mwakani mwaka 2025 wasanii wote wa Tanzania watakuwa chini kimuziki na wasanii wa Kenya watakuwa juu kimuziki. Je, wewe mtazamaji una maoni gani kuhusiana na hili? Hebu tumsikilize msanii wa uchekeshaji nchini Kenya Eric Omondi alivyokuwa akitoa maneno haya mbele ya waandishi wa habari. Hii ni Benciko Creativity, usiache kusubscribe.
Kwa kukuja. I think we all kinda understand why we are here. Tuko hapa juu ya Willy Paul, Willy Pozee, na kuna kitu tunafanya on the 14th of February 2025, itakuwa Valentine's Day. Ni kitu mimi na believe itakuwa the biggest show or concert in the history of Kenya. And the reason tunafanya hii concert ni juu tumetafuta hii moment sana for the past 22 years. Juu mkikumbuka mazee, Kenyan music ndio ilikuwanga juu kabla mapiano, kabla bongo. Nikiwa high school siku za Mega Rider, tuna respect wakina Nameless sana, nao ndio wali introduce Kenyan music, Redsan, Amani, Wahu, Nonini, Mgenge Mtrue, Jua Kali. Mazee walifanya job poa sana. And I think hapo we lost something hapo tuo kina Isa kufika hapo 204, 205 hapo gospel ikakuja kina Willy Paul na Daddy Owen nini ikaua secular, alafu after hapo sijui nini happen, bongo ikakam, amapiano ikakam, alafu sasa afro, hiyo afrobeat, but Kenyan music ilikuwa number one. Na sasa mazee, Mungu ni nani? Mi moment mtanikubalia ni kwetu spiritual, niseme time yetu imefika na imefika through Pozee. Mimi unajua nimepigania Kenyan industry, Kenyan music for the past 2 years. Niko naambia tu Mungu tutapenya aje? How will you make this statement? And whatever happened happened. Na mi watu watasema vitu, mi nasema ni Mungu ametuambia time yenu imefika to reclaim your glory, to take back your crown. So and the best person kufanya hiyo ni Willy Paul. Yeah? Tunajua story ya Willy Paul, hata sitawabo nayo. Willy Paul amefight yani personal na general fights yani, but yo resilience, consistency, yani hata mfanye nini ana release tu mangoma. So I think Willy Paul is one of the best people to bring back our glory juu ya kitu amepitia maza, amefight ya life yake, amefight ya industry. Willy Paul anamkanga anatureleasia video, sijui ameshoot Germany, anajisukuma yani, yeah? So I want to call upon Kenyans and request them humbly that as we release Willy Paul's tickets today, please buy the ticket. Hata kama uko Bungoma, ama kama uko Uruguay, ama uko Cote d'Ivoire, ama uko America, kama ni Mkenya, just buy two ya kusupport Pozee, because Pozee ana represent the new age, the new generation, ana represent us taking back our glory, yeah?
Baada ya kutoka nyumbani kwangu alianza kuuguzwa na babake mzazi. Aliuguzwa kama wiki moja na kitu kuelekea wiki mbili, wiki moja kama na siku mbili hivi akauguzwa.
Na mimi husemanga mimi ni Mtanzania by the way.
Juzi ndo alichukua kwenda kuuguzwa na mamake mzazi kwenda Chato, na mauti yamemkuta akiwa Chato.
Hata ukienda TZ tunaambia Eric ni mmoja wetu. So hii vita sio ati vita ya us versus them, ni sisi tu, yani kama house venye Pozee alisema charity lazima ianze hapa.
Ya nyumbani kwao na Molingo ni Katoro, na mazishi yatafanyika leo Katoro.
Yeah? Lazima umake sure kwanza mtoto wako, wife wako, madhako wako sawa. Hata mimi nikifanyaga sisi kwa sisi, siwezi kuwa naenda kusaidia watu Bungoma, lakini Lynn na Kaila wana complain. So we must, Kenyan music, Kenyan musicians, Kenyan artists, Kenyan comedians, lazima tukue poa juu Nairobi na Kenya is the capital city of East and Central Africa. Economically Mungu ametuweka hapo. Kwa nini sasa tusilead pia in music, yeah? Na appreciate sana my brother Diamond. Niliona juzi mazee Diamond ameshikilia YouTube, yeah? Kudos mazee, Simba, lakini to Kenyans, is that sitting well with you? Unajua hii ni healthy competition. Imagine Wacha Pozze akuwe the most viewed in Tanzania. Yeah? Wacha Pozze akuwe the most viewed in, si Diamond is the most viewed in Kenya. Wacha Pozze akuwe ni healthy competition. So mimi nataka tu kwa promise kitu moja maze, na Mungu anisaidie. Before tufike mwezi wa 5 next year, the table shall have turned. Na hii ni competition healthy. Harmonize. It is good. Hii ndio biashara na it's healthy competition. Tunaenda ku dethrone, hizo ni vitu mimi sitaki Pozze aingilie hiyo vita. Tunaenda ku dethrone Harmonize na ni organic tu. Naenda kuomba Wakenya buy product yako kwanza. Juu maze ukiwatch kuna hizo maparodi.